Leo ni Agasti 4 ya mwaka huu, ni siku ya 217 ya mwaka na zikibaki siku 149 kuumaliza. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa aliyekuwa rais wa 44 wa Marekani, Barack Obama. Alizaliwa mwaka 1961 na anatimiza umri wa miaka 59 siku ya leo. Huyu alikuwa rais wa Marekani kuanzia mwaka 2009 mpaka 2017. Obama ni mwanachama wa chama cha Democratic na ndiye rais wa kwanza wa Marekani mwenye asili ya Afrika. Licha ya kuwa rais wa Marekani, lakini pia Obama aliwahi kuwa seneta wa jimbo la Illinois nchini humo kuanzia mwaka 1997 mpaka 2004. Barack Obama alizaliwa kule Honolulu, Hawaii, na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyezaliwa nje ya majimbo 48 yaliyoungana ya Marekani, Contiguous United States. Baada ya kumaliza chuo kikuu cha Columbia mwaka 1983, alifanya kazi kama afisa jamii akiwa Chicago. Mwaka 1988 alijiunga na shule ya sheria ya chuo kikuu cha Harvard na kuweka rekodi ya kuwa mtu wa kwanza mweusi kuwa rais wa chuo hicho. Baada ya kumaliza, alikuwa wakili wa haki za kijamii huku akiwa anafundisha sheria za kikatiba shule ya sheria chuo kikuu cha Chicago kuanzia mwaka 1992 mpaka 2004. Tukigeukia katika siasa za kuchaguliwa, Barack Obama alikuwa mjumbe wa baraza la Seneti wa wilaya 13 kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1997 mpaka 2004 katika jimbo la Illinois alipokuja kugombania useneta. Obama alipata kushtua taifa mwaka 2004 mwezi Machi aliposhinda matokeo ya awali ya kura za maoni za useneti kabla ya kupitishwa na chama chake kugombania nafasi hiyo aliyoshinda. Mwaka 2008 Barack Obama alipitishwa na chama chake kugombea urais wa Marekani na kumshinda John McCain na kuapishwa kuwa rais wa taifa hilo mbele ya Joe Biden Januari 20, 2009. Miezi 9 baadaye alitajwa kwenye 2009 Nobel Peace Prize. Wakati wa utawala wake, Barack Obama alisaini miswada kadhaa ya sheria ndani ya miaka yake miwili akiwa ofisini. Miswada mikubwa iliyopita ni pamoja na ule wa Patient Protection and Affordable Act, Dodd-Frank Wall Street Reform and Consumer Protection Act, Don't Ask, Don't Tell Repeal Act wa mwaka 2010, The American Recovery and Reinvestment Act wa 2009 na The American Relief Act. Katika sera za kimataifa, Obama aliongeza vikosi vya kijeshi Afghanistan, alipunguza matumizi ya silaha za nyuklia kwa mkataba wa United States Russian New START Treaty na kumaliza matumizi ya jeshi la Marekani kwenye vita ya Iraq. Aliamuru matumizi ya jeshi nchini Libya, alishiriki kumuondoa Muammar Gaddafi, lakini pia aliamuru operation ya kijeshi iliyosababisha kifo cha Osama bin Laden. Baada ya Obama kuchaguliwa tena kwa awamu ya pili ya urais na kumshinda Mitt Romney kwa mwaka 2013, alihalalisha mapenzi ya jinsia moja. Alitangaza kuwa na kontrol ya umiliki wa silaha nchini Marekani. Katika siasa za kimataifa pia aliamuru operesheni ya jeshi nchini Iraq kupambana na ISIL baada ya kuondoa mwaka 2011. Alifanya makubaliano ya Paris ya mwaka 2015 kwa utunzaji wa mazingira. Alipinga Urusi kuivamia Ukraine. Alivunja makubaliano ya nyuklia ya Iran, lakini kubwa zaidi alirudisha uhusiano na taifa la Cuba. Inatajwa wakati wa utawala wa Obama heshima ya Marekani nje ya mipaka yake iliimarika zaidi. Wataalamu wa masuala ya kisiasa, wanahistoria na jamii kwa ujumla kwa kiwango kikubwa wanatafsiri uongozi wake kuwa wa hali ya juu. Obama aliondoka ofisini mwezi Januari 2017 akiwa na makazi yake Washington DC. Barack Obama alimuoa Michelle Robinson mwaka 1992 na wamebarikiwa kupata watoto wawili, Malia na Sasha. Hayo ni machache sana kwa Barack Obama, na kama na wewe umezaliwa tarehe kama ya leo, nikwambie happy birthday.